Na mtazamaji, vijana 25 wa kike na wa kiume wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kukamilisha mpango wa mwaka mmoja wa marekebisho kutokana na matumizi ya dawa za kulevya na pombe haramu katika chuo cha taasisi ya Teen Challenge Kenya katika kaunti ya Kiambu. Shirika hilo lisilo la kiserikali lenye msingi wa imani huhamasisha vijana wanaotumia mihadarati kutokana na uraibu. Alipokuwa akisherehekea mahafala hao, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Teen Challenge Kenya Emily Obwaka aliwasihi vijana wanaokabiliana na uraibu wa dawa za kulevya nchini kutafuta usaidizi kutoka kwa wataalam. Miongoni mwa malengo wanayotaka kuwafikia mwaka huu ni kufungua kituo cha mafunzo na malezi katika kaunti ya Nakuru ili kuwahudumia waathiriwa zaidi na wa utumizi wa dawa za kulevya.
To the staff of TC Nakuru, especially Pastor Peter, you taught me and showed me how powerful the word of God is. May he add unto you.
This graduation is not an end goal in itself. Instead, it's a part of a larger journey of life. As Apostle Paul said in Philippians 3:13, I do not consider myself to have arrived, but one thing I do is forgetting about what lies behind me and focusing on what is ahead of me.
If you have found yourself in a more advanced area or advanced condition of addiction, then I would recommend please call someone. Call Teen Challenge or any other service provider that can provide services to you. Don't let this demon of addiction kill you like killing so many people across the world.
Our approach is evangelism and discipleship, where we help them to come to know the knowledge of Jesus Christ and grow in Him, so that by finding themselves able to align well with God, embrace the love of God, allow God to take the first place in their lives, they are then able to break away from the habit and the difficulty that is in addiction. The Bible says that we submit ourselves to God, resist the devil, and he will flee. And the devil in this case is a substance or activity that they have abused.